Maneno ya Mtume Muhammad, yeye amesema ad-dinu nasihatun, anasema dini Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameitengeneza ikiwa ina muundo wa kunasihiana. Kama yeye huyu Mtume Muhammad sallam akayasema maneno hayo kwamba Mwenyezi Mungu ameitengeneza dini ya Kiislamu ikiwa ina muundo wa kunasihiana, kwa maana wanapokuwepo wawili, kuanzia watu wawili au watatu na kuendelea, mmojawapo lazima achukue jukumu la kufanyaje, la kumpa nasaha mwingine au wale wengine. Kwa hiyo na nasaha za hapa leo hii zinafahamika, ziko wazi. Nasaha za leo si zinginezo, bali kama alivyosema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yeye kasema nini? Yeye Bwana Mtume amesema annikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaisa minni. Hii ndiyo topic. Kwa maana anasema ndoa ni katika tabia yangu, ni katika mwenendo wangu mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo basi, yoyote yule asiyefuata, asiyetaka kufuata, asiyetaka kuingia katika mwenendo wangu mimi au katika tabia yangu hii ya kuoa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema falaisa minni, yani huyo manake simtambui. Kama hakutambui Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nani atakutambua?
Msiba huo, msiba.
Ni mtume gani ambaye yeye atachukua jukumu la kukutambua wewe? Mtume huyo hayupo, kwa sababu siku hiyo ukifa katika hali hiyo, unaona bwana, umekataa kufuata mwenendo huo, siku ya kiyama utachukuliwa. Mtume kashakukataa Mtume Muhammad, aya uso wangu si katika wafuasi wangu, utakimbilia kwa Isa huko. Kule ndo ashakataliwa, unakimbilia wapi? Kwa Nabii Isa. Nabii Isa naye kila akiangalia, hapana, huu sio wa kwangu, ondoka. Unatoka huyo unakimbilia kwa Musa. Unaona bwana, ukifika kwa Musa naye Musa anakuambia wewe vipi umefanya? Mimi ni katika ufuasi wako, yani ile unataka kuenjoy katika sehemu sio ya kwako. Musa naye atakwambia wewe sio kwangu mimi wewe. Maana wale wote tayari wanakukataa wakiwa washajua kabisa huu ni ufuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaona? Kwa hiyo mitume yote itakukatalia. Kwa hiyo ikikukatalia itakuwaje? Maana yake wewe ushakuwa ni mtu ambaye ushapata hasara. Hakuna tena. Sasa kama ni hivyo, unatakiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyasema maneno haya yafuatayo. Haya maneno haya akawaambia vijana, ikiwemo kijana huyu aliyeoa hivi sasa. Unaona? Na wengineo. Amesema ya ma'shara shababi, katumia harfu nida kwa watu wa lugha wale na wanahau wanafahamu haya maneno yalivyokuja na mantiki yake. Akasema ya ma'shara shababi, enyi vijana mliokuwa sawa sawa. Kwa maana Bwana Mtume Muhammad sallama alikuwa anazungumza na vijana.